Amekuwa chairman wa ODM. Waziri mwenye anashughulika na maneno ya kawi ya stima ambaye inahitaji pesa mingi sana, Opiyo Wandayi, kijana yetu kutoka hapa Siaya, amekuwa amekaa hapa Malakisi kwa miaka zaidi ya 12 hapa Malakisi hapa. Hata iko watoto wengine hapo wako na masikio kama yake. Wake wa kwanza alikuwa anakaa hapo, iko maneno alifanya hapo, watoto wake wako hapo. Hiyo ni shemeji yetu. So mambo sasa imebadilika. William Ruto ambaye ndio rais yetu ni mtu ambaye anasikia sauti ya Wakenya na sauti ya Mwenyezi Mungu. Wale mawaziri ambao sasa saa hii tumewatoa huko kwa ODM walikuwa wanaongea bungeni kuanzia asubuhi mpaka jioni, eti unaweza kusanya ushuru kwa nchi ikuwe nyingi, upeleke maji, uunde stima, utengeneze barabara bila kupandisha ushuru. Na tukaona ni kama wako na akili, ni kama hao wanaweza fanya miujiza, serikali ikuwe na pesa nyingi kuliko kupandisha ushuru. Na ndio rais, tukamwambia rais, ukitaka nchi yetu hii iende vizuri, wale ambao wanasema kwamba tunaweza zalisha uchumi, tunaweza tafuta pesa ya kujenga barabara, ya kupeleka stima, ya kuleta maji, bei ya mafuta iteremke bila kuongeza ushuru, tukasema chukua wale wenye ambao wanasema pale, mmoja akuwe ndio waziri wa stima na mwingine ndiye akuwe ndio waziri ya kukusanya ile ushuru. So the economy of the country now is being driven by the same same people who are giving us lectures that we can grow the economy, that we can raise revenue without necessarily increasing the taxes. Kwa hivyo mimi kama mjumbe ya Kimilili, tarehe